Ya Ndoa Duniani imeadhimishwa leo huku hisia zikijiri kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya talaka na ghasia kwenye ndoa ambazo zimesababisha vifo vingi. Akiongea wakati wa misa maalum ya kuadhimisha ndoa katika kanisa la Holy Family Minor Basilica, Askofu Phillip Anyolo ametoa wito kwa walio kwenye ndoa kusimama imara na kushirikiana katika tofauti zao katika juhudi za kudumisha ndoa zao.
When I found you, I found somebody who cares.
Kuwa na ndoa yenye furaha ni ndoto ya wote wanaofunga ndoa. Hata hivyo, ndoto hiyo imesalia kuwa ndoto tu kutokana na yanayojiri kwenye ndoa, kuongezeka kwa visa vya talaka, ghasia na matatizo ya kifedha ni mojawapo ya sababu ambazo watu wengi hutumia kukwepa ndoa. Kutana na Joseph Kinyanjui na mkewe Teresia Kinyanjui ambao wamekuwa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 50. Wawili hao wanasema kuwa wamefanya kila juhudi kudumisha ndoa yao, kazi wanayosema sio rahisi.
The institution of marriage is not easy. It's difficult, but with God's grace, you can really make it. First of all, when we got married, you know you are new, you don't know each other. Huh? But when you come to stay together, it's the time you start knowing one another. And if you know one another, you'll be able to travel together.
Joseph na Teresia miongoni mwa wengi ambao waliamua kuadhimisha siku ya ndoa duniani kwa kuhudhuria hafla iliyoongozwa na Askofu Mkuu Phillip Anyolo katika kanisa la Holy Family Minor Basilica.
I don't think, in my understanding of the theology of God, that he can ever allow marriage be destroyed.
What shall I render to Jehovah?
Kilele cha hafla hiyo kilikuwa kukata keki kuadhimisha siku ya ndoa.
And what comes in is companionship, where people work together. I think the first thing is try to be friends with each other. Try to celebrate each other and look for what is good in the other person.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin Achieng' Ouma.